Katibu Mkuu amezitaka sekta zote kushirikiana ili kuweza kukabiliana na tatizo la maafa yanayotokana na majanga ya asili katika nchi za Jumuiya za Kimaendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Amesema hayo Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Uwekezaji, Dorothy Mwaluko, wakati alipokuwa anafungua kikao cha SADC cha makatibu wakuu wenye dhamana ya maafa katika nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambaye yeye ni mwenyekiti.
Due to the fact that all sectors are involved in one way or another before, during, and after. Therefore, it is my expectation to have a focused discussion on issues pertaining disaster management in our region, as the Deputy Executive Secretary said. So without wasting time, as a chair, I declare the meeting of senior officials on disaster risk management here in Zanzibar officially opened, and we can start with work. Thank you.
Kwa upande wake, Kaimu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Abdallah Hassan Mitawi, amesema kutokana na jitihada za Tanzania kukabiliana na maafa kwa kiasi kikubwa, ndipo jumuiya hii ilipoona kuna umuhimu wa kuweka mkutano huu Zanzibar ili kupata uzoefu zaidi.
Kumekuwepo na jitihada kubwa Tanzania na Zanzibar particular imekuwa zikichukuliwa kutokana na kuweka tahadhari, kuchukua tahadhari inapotokezea masuala ya maafa. Nyinyi nyote mashahidi, Zanzibar kama ni kisiwa tumekuwa tukipata maafa zaidi yatokanayo na bahari, ambapo watu wamekuwa mameli yamekuwa kizama na matokeo yake imekuwa ikipelekea vifo vya watu wengi. Lakini mbali na hiyo, tumekuwa tukipata maafa ambayo yanasababishwa zaidi na masuala mazima ya mvua. Kwa maana mafuriko nayo pia yanapelekea kuondosha maisha ya watu, lakini pia kuharibu miundombinu na kadhalika.
Mkutano huu wa kamati ya mawaziri wenye dhamana ya masuala ya kukabiliana na maafa wa SADC ni wa kwanza kufanyika Zanzibar, ambapo unategemewa kuhitimishwa tarehe 21 Februari 2020, ambapo mgeni rasmi atakuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, huku kauli mbiu ya mkutano huu ikiwa ni ushiriki wa kisekta kwenye kupunguza madhara ya maafa ni njia bora ya kujenga uhimili katika ukanda wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.